Magazeti, za vyombo vingine vya habari na faini zinakuwa nyingi sana. Ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zimezalishwa katika kipindi kilichopita wakati wa kampeni na wakati wa upigaji kura. Nataka utoe neno kwa sisi waandishi wa habari, ikiwemo wahariri na wote, tuendeje uchaguzi huu ambao unaelekea mbele yetu?
Tusizidishe mahaba wala tusimchukie yeyote, kwa sababu kuna watu sasa hivi wameshachukua fomu na unamwona ni mwandishi wa habari, kenda kavaa sare ya CCM, alafu huyo unategemea atamtendea haki CUF, Chadema, TLP. Si muda mrefu tutaona watu wanavaa magwanda ACT Wazalendo, CUF, Chadema. Sasa unajiuliza huyu alikuwa mwandishi au anitegesha tu kwamba anasubiri kuona wapi kuna ugali. Kwa hiyo hapa mimi napata tabu sana, na nishukuru Baji kwamba bodi ya ithibati imesema yeyote atakayekuwa amechukua fomu kwenye chama chochote hatofanya kazi mpaka ipite miezi 6. Yaani kwamba uchaguzi ukishaisha ndo arudi. Kwa sababu hiyo, imagine leo umeshindwa kura za maoni CCM, alafu unakwenda kumhoji mtu wa Chadema, aisee, vipi uchaguzi? Anakuona kama mwandishi au anakuona kama kinani, kama mtu aliyetumwa. Kwa hiyo katika hali hiyo tuufanye uandishi wa habari, tuupende uandishi wa habari, tuuishi uandishi wa habari, tusiishi maisha ya kutegeshea. Ukiamua kwenda kwenye siasa, nenda moja kwa moja, hujazuiwa, una haki ya kufanya siasa kama Mtanzania, lakini ukiona umepata ile hamu, ukienda nenda moja kwa moja, maana vinginevyo utakuwa tunadhani unafanya uandishi wa habari, kumbe unatetea sera za chama chako.
Mwisho kabisa, tumekuwa tunapiga hatua kila mwaka katika nchi ambazo zinakuwa katika uhuru wa habari. Tunaionaje miaka 5 inayokuja kutoka sasa?
Kwa uongozi uliopo, kama haukubadilika, tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi, na nadhani kwamba tunaweza tukarudi mpaka kwenye 60 na kwa uongozi uliopo, kwa sababu ninyi ni mashahidi, hatujaona watu ambao wanafikishwa Kisutu, magazeti yanayofungiwa, kama ilitokea ni kwa mara chache sana, lakini nadhani watu wanapenda kuona ile amsha amsha, hey, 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 kama majirani zetu pale, lakini hawarudi kuwaomba watu radhi kwamba aisee, tulivyoamsha amsha wale 31 ambao wamefiwa na ndugu zao, samahani kwamba sisi tumechangia.